Asante sana mpenzi mtazamaji wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa. Ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kwa kina. Naomba tu kaweze kunifuatilia ili nikuonyeshe picha halisi kwa yale ambayo yanaendelea. Kuna kanda naomba kuiweka hewani tuisikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kile ambacho naenda kuzungumzia ni Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alikuwa kwa mkutano ama alikuwa na mkutano ule wa kuwezesha wanabiashara katika kaunti ya Kajiado, ile empowerment ya kutembea katika maeneo mbalimbali humu nchini. Lakini kilichoshuhudiwa ni tofauti. Naomba tusikize vile wanabodaboda walianza kuimba one term, one term, one term. Nikirudi nitakuwa nachanganua kwa kina. Umesikiza vile wanabodaboda katika kaunti ya Kajiado walianza kuimba one term, na Profesa Kithure Kindiki alikuwa kwa hafla ya kuchangisha hela ama zile ambazo zinakusanywa ili kuwezesha wanabiashara, lakini wanabodaboda wakageuka wakaanza kuimba one term, one term. Sasa kwa nini Profesa Kithure Kindiki alionyeshwa aibu hii? Hayo ndio naenda kuchanganua kwa undani, lakini kabla nizame kwa undani, naomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeileta kwa njia ya audio kwa sababu ilikuwa breaking news. Sijafika kwa studio, nikifika nitakuwa naonekana kwa picha. Naomba msamaha kwa uchanganuzi huu, lakini katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, hata niko njiani, nitakuwa nimefika kwa studio ili nionekane kwa picha. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko pale chini kimeandikwa subscribe. Unapomaliza, kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, ndio utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa, na asambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp ili waweze kujua kile ambacho kinaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Kwa nini aibu hii iliweza kutanda ya kuimba one term, one term, one term? Number 1, Kajiado ni ngome ya Rigathi Gachagua kisiasa. Katika siku za hivi majuzi tumeshuhudia tangu Rigathi Gachagua ang'olewe mamlakani, amekuwa akienda katika kaunti ya Kajiado mara kadhaa, hata tukianza kuhesabu hatuwezi. Sasa vile Rigathi Gachagua amekuwa akitembea katika kaunti ya Kajiado, amekuwa akieneza siasa za kusema ya kwamba one term, one term, one term. Hii ndio imesababisha wanabodaboda kuimba one term, one term kwa Profesa Kithure Kindiki wakati alikuwa na hafla ya kuwezesha wanabiashara kuendelea na kujinufaisha kimaendeleo. Sasa ni ngome ya Rigathi Gachagua. Namba 2, kwa nini aibu hii ya one term iliweza kutanda katika kaunti ya Kajiado? Namba 2, empowerment hii ambayo inafanywa na Profesa Kithure Kindiki ni wachache wanafaidika. Kwa nini nazungumza hivyo? Profesa Kindiki amekuwa akitembea maeneo mbalimbali humu nchini na tumeshuhudia katika vyombo vya habari baadhi ya wanachama wakisema ya kwamba ndio Profesa Kindiki alituletea hela, lakini sisi kama chama hatukupata hela.
Kumaanisha kuna chama fulani ambazo haziwezi kufaidika licha ya kujisajili, kufaidika kwa kile ambacho Profesa Kithure Kindiki anatoa kwa mchango. Ndio maana hawa walikuwa wanaimba "one term, one term, one term", kwa sababu wana bodaboda, kile ambacho naelewa, wako na chama zao zile ambazo wanatoa hela kwa kila siku ili kusupport each other. Huenda hawa ambao walikuwa wanaimba "one term, one term" hawakuwa registered katika chama zile ambazo zingeenda kufaidika wakati Profesa Kithure Kindiki atakuwa anachangisha katika kaunti ya Kajiado. Huenda hili nalo pia liliweza kuchangia wanabodaboda kuanza kuimba "one term, one term, one term". What do you think? Empowerment ya Profesa Kithure Kindiki inatoa usaidizi kwa Wakenya? Niandikie katika sehemu ya maoni. Je, empowerment ambayo inafanywa na Profesa Kithure Kindiki inasaidia Wakenya? Niandikie katika sehemu ya maoni ili tukaweze kujua ni kipi ambacho kila mmoja kama Mkenya, kama yule ambaye anaishi ng'ambo, anafikiria kuhusiana na empowerment ambayo inafanywa na Profesa Kithure Kindiki. Je, inatoa usaidizi? Nifahamishe. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu waweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, naomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio, lakini nitaonekana kwa picha katika kanda ambayo nitaunda hapo baadaye, kwa sababu niko karibu kufika kwa studio, nitaunda ile ambayo ninaonekana kwa picha. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed na wapenda sana. Bye.